Yenyewe ambayo huadhimishwa kila tarehe 30 mwezi Septemba. Hapa studioni ninaye Daktari Magugu Vincent wa Chuo Kikuu cha Moi, idara ya Kiswahili na lugha nyingine za Kiafrika. Aidha ni mwenyekiti wa tafsiri na wakalimani duniani na hapa barani Afrika, ukipenda Fit Africa. Karibu sana studio zetu.
Asante sana.
Na tukianza moja kwa moja lugha hii ya siku ya kuadhimisha tafsiri duniani.
Naam.
Je, labda kihistoria kidogo tulifikaje hapa kuwa na siku kama hii?
Naam. Asante. Kwa kweli siku hii ya kuadhimisha tafsiri duniani inahusishwa zaidi na muungano huu wa tafsiri na wakalimani duniani. Wao ndio waliweza kuweka pamoja chama kilianzishwa miaka 70 iliyopita. Mwaka huu tunaadhimisha miaka 70, na wakawa wanatetea hadhi ya watafsiri na hadhi ya tafsiri zenyewe. Na ni swala la kujivunia kidogo kwa sababu ilikuwa ni nchini Kenya ambapo mwaka wa 76 ambapo walikubali kwamba walikubali ule mkataba wa kuheshimu haki na sheria ambazo zinawalinda watafsiri na tafsiri. Lakini baada ya hapo kukawa na changamoto za hapa na pale ambazo zimetufanya tumerudi nyuma kidogo, lakini kupitia kwa miungano yetu tunazidi kuzikabili na tunatarajia kwamba wadau ambao wanahusika katika sekta hii wataweza kuja pamoja kutusaidia. Naam.
Na kabla tujaendelea mbele, labda kwanza utufafanulie tofauti kati ya tafsiri, yani translation, na ukalimani.
Naam. Asante. Tunapozungumzia tafsiri tunaangazia hali ambapo tunahawilisha maana kutoka lugha moja hadi lugha nyingine ya pili. Hiyo ndio tafsiri, maana ya kawaida ya dhana ya tafsiri, na hasa tunajikita kwa maandishi, matini ambayo ipo katika maandishi. Lakini wakati tunahawilisha usemi ama maneno ambayo yamesemwa na mtu mmoja, kama inavyotokea pengine katika pale kanisani au katika makongamano ya kimataifa, basi tunakuwa tumeingia kwenye ulingo wa ukalimani.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo katika tafsiri ni maandishi.
Naam, hiyo ndiyo dhana ya kimsingi zaidi ambayo inatenganisha baina ya tafsiri na ukalimani.
Naam.
Naam.
Labda kwenye tafsiri, labda mtu angeuliza kuna umuhimu gani kwa sisi kuadhimisha siku kama hii?
Naam.
Kuna umuhimu gani sisi kuwaenzi wale ambao wanatafsiri?
Wajua, wakati ambapo unakulia mazingira kama ya Kenya ambapo watu wanazungumza zaidi ya lugha moja, inakuwa ni kama jambo la kawaida kwa mtu ambaye anafahamu Kiingereza na Kiswahili. Lakini nataka kwa mfano uangazie hali ambayo inatokea kunapotokea vurugu mahali ambapo mnatuma majeshi kwa mfano ya Kenya waende Somalia. Wanapoenda pale hawapati Kiswahili, inabidi wawe na wakalimani ambao watawasaidia ndipo waweze kupata taarifa. Na wakalimani wale wapo hatarini kwa sababu sio kila mara ambapo wanakuwa ni wanajeshi. Kwa hivyo wale tunawatetea. Lakini katika mazingira ya kila siku ni kwamba wakati ambapo tunaangazia jinsi ulimwengu unaelekea, tangu tukaanza kuzungumzia masuala ya utandawazi, sasa hivi biashara imeenea, unaagiza kitu kutoka Uchina kinafika hapa Kenya. Swala la lugha linakuwa lipo katikati. Na sio tu katika ngazi ya kimataifa, hata katika ukanda wa Afrika Mashariki tunazidi kuhimiza matumizi ya Kiswahili na Kiingereza, kwa sababu licha ya kwamba watu wanafahamu Kiingereza, ukweli ni kwamba bila Kiswahili huu utakuwa ni mnara wa Babeli, hatutaelewana.
Naam.
Naam.
Na kabla sijakuja kwa hilo, labda kwa sasa ujio wa mitandao unafanya tuko na zile, kuna hii ya Google ambayo imevumbua juzi Bard AI ambayo inatafsiri Kiswahili kwa vizuri kidogo kuliko ile Google Translate.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo tuko na hizi mitandao. Je, tunahitaji tafsiri katika nafasi yetu kwa sasa?
Naam. Tunapoangazia jinsi ambavyo teknolojia inatuathiri katika taaluma yetu ya tafsiri na ukalimani, ukweli ni kwamba inatokea katika ngazi mbili. Kuna teknolojia ambayo inatuwezesha.
Naam.
Kwa mfano, kwa kimombo kuna ile tunaita CAT tools, Computer Aided Translation Tools. Zinamsaidia, hivi ni vifaa ambavyo vinamsaidia mtafsiri kuweza kutekeleza kazi yake, kuweza kusimamia miradi yake na kadhalika. Unapoingia kwenye ukalimani, kwenye makongamano, bado kuna teknolojia ambayo inatumiwa kuwezesha kwamba wale ambao wameketi kwenye vidungu kando wanaweza kuwasiliana na wale ambao wamehudhuria mkutano husika.
Unapoangazia teknolojia ambayo sasa inajaribu kutekeleza kazi ambayo mtafsiri au mkalimani huwa kwa kawaida anatekeleza, ni kwamba kweli tumepata maendeleo sana, hasa katika miaka 10 ambayo imepita. Tukianza na awali, Google Translate kwa mfano haikuwa ikifanya kazi vizuri sana. Lakini kadri, kwa sababu kadri inavyopata kuongoa, maneno yanavyozidi kuongezeka ndivyo inazidi kujifundisha na inakuwa inazidi kuimarisha. Lakini jambo ambalo ningependa kuhakikishia watu ambao wanatutizama ama hata wataalamu ambao ninawawakilisha ni kwamba itachukua muda na huenda isiwezekane kwa teknolojia kuchukua nafasi ya mtafsiri, kwa sababu lugha si maneno, kuna hisia. Tunapowasiliana tuna zaidi ya maneno yaliyoko. Kwa mfano, wakati ambapo tunazungumzia ukalimani, sio tu kile ambacho mnenaji anasema, bali pia namna anavyokinena. Sasa itachukua muda huenda, sisemi haiwezekani, lakini itachukua muda kabla ya teknolojia kuweza kuchukua nafasi ya watafsiri na wakalimani. Hii haimaanishi kwamba tunapinga teknolojia zote. Kile ambacho tunahimiza ni kwamba wakalimani, kazi ambazo wanatekeleza, watafsiri, kazi ambazo wanatekeleza ni muhimu sana kwa jamii. Unapoingia kambi za wakimbizi kama Dadaab, unapata mtu ambaye amehamia nchi jirani ambaye haelewi Kiswahili wala Kiingereza. Ndiyo unaweza kutumia Google Translate, lakini yule mtu amepitia mambo mengi ambayo yanahitaji ile hisia zake aweze kuwasiliana na mtu ambaye anamuelewa na kuweza, tuseme, kuweza kuelewa kile ambacho anakipitia, ndipo anapojieleza akajieleza kwa njia ambayo inamsaidia kuhisi kwamba anasaidika. Naam.
Na labda nikitaka kuwa mtafsiri mimi mwenyewe, je, kuna kozi za ama je naweza boresha lugha yangu vipi nifikie kuwa mtafsiri?
Naam. Swali zuri. Kwa sasa nchini Kenya tuna vyuo vikuu kadhaa ambavyo vinatoa masomo ya tafsiri. Kwa mfano mimi nafundisha tafsiri katika Chuo Kikuu cha Moi, japo ni katika idara ya Kiswahili. Tunapokuja katika Chuo Kikuu cha Nairobi, wana kozi ambayo inaangazia pia masuala ya tafsiri katika ngazi ya uzamili na uzamifu. Tuna African International University. Vyuo ni vingi ambavyo vinaangazia masomo ya tafsiri, lakini ni zaidi ya kujifundisha lugha, kwa sababu kama nilivyodokeza awali, tunapoangazia tafsiri sio tu neno moja ati baba ni father. Ni zaidi ya hapo, kwa sababu kuna masuala ya utamaduni, kuna masuala ya muktadha ambamo neno limetumika, kuna masuala ambayo yanakuhitaji pengine ukakaa darasani ukajifunza masomo ya isimu, ukajifunza kama utazamia tafsiri za matibabu, ni muhimu pia uelewe kidogo masuala ya matibabu. Kama utakuwa kwenye uwanja wa sheria ukaelewa kidogo. Kwa hivyo mtafsiri kwa kweli ana maarifa zaidi ya lugha peke yake, lakini inawezekana.
Naam.
Lakini lugha japo sio kitu cha pekee, ni kitu cha msingi zaidi kwa mtafsiri ama mkalimani.
Sababu mtu angeuliza labda, je, taaluma hii ya utafsiri, je, inalipa?
Naam. Kwa kweli inalipa.
Fursa ziko wapi?
Inalipa, na hapa pengine ndipo tunapata changamoto kidogo kama Afrika, kwa sababu unapoangazia mashirika ya kimataifa wanapojaribu kufanya ujanibishaji wa bidhaa zao, kile wanaita kwa kimombo localization.
Naam.
Wanaandaa bidhaa kule, lakini wanataka kuiuza Afrika Mashariki. Wanatafuta wataalamu ambao watawawezesha kuiandaa bidhaa ile ili iweze kununuliwa na soko ambalo wanalenga. Wao wanatenga bajeti, lakini inapofika sasa ni kumlipa yule mtu, kunaingia watu katikati ambao wanakata na kukata hivi kwamba kile kinachomfikia mtu ambaye anawezesha yale mawasiliano sio kile ambacho kilifaa kumfikia. Licha ya hayo, tunaweza kusema kwamba tafsiri inalipa, japo tuna changamoto zetu. Kwa mfano nchini Kenya sera inadokeza kwamba lugha rasmi ni mbili, Kiswahili na Kiingereza. Utekelezaji wake bado ni changamoto kubwa. Pengine haya ni baadhi ya masuala ambayo tunataka sana kuweza kuwasiliana na serikali na idara ambazo zinahusika, kwa sababu tunapofanya hivi sio kwamba tunatetea watafsiri na wakalimani. Soko la lugha, hasa lugha za Kiafrika, sasa hivi ni kubwa nje ya Afrika zaidi ya ndani ya Afrika. Tunaposema kila siku Kiswahili kinakuwa nje ya Afrika, lakini unaona sisi namna tunavyofanya hata tunapozungumzia masuala ya mitaala yetu, nafasi ambayo tunatoa kwa Kiswahili. Kwa hivyo kuna masuala ambayo tunapaswa kuketi pamoja na kuyajadili ili tuweze kuhakikisha Kwa sababu katika taifa ambapo ajira ni changamoto, huu ni uwanja mojawapo ambao unaweza kutoa ajira kwa watu wengi zaidi. Naam.
Naam, labda tu kwa haraka, naona muda unanipa kisogo, lakini tumeona Kiswahili kinaenea kwa kasi, lakini hapa barani Afrika labda tunaenda kwa mwendo wa kobe.
Naam. Naam.
Je, ni wale ambao wanatafsiri ama wale ambao wanafanya kazi ya kutafsiri, je, wamelegea katika kuhakikisha kwamba mataifa mengi humu barani Afrika yanapata lugha hii ya Kiswahili ukilinganisha na Ufaransa, Kifaransa, Kiitaliano kinasambaa kwa kasi kushinda Kiswahili?
Naam. Naam. Lugha mara nyingi inaambatana na dola, vyombo vya dola. Ndipo maana tunazungumza Kiingereza kwa sababu Uingereza walikuwa wakoloni hapa. Walikuwa na rasilimali za kuweza kuisukuma lugha yao. Unapoangalia Kifaransa, wametenga rasilimali za kusukuma Kifaransa chao. Je, sasa swali ni sisi kama Wakenya, sisi kama Afrika Mashariki tumetenga kiasi gani cha rasilimali? Tukianza nchini Kenya, ni kiasi gani cha bajeti kimetengwa kuhakikisha kwamba, kwa mfano, nilikuwa natafuta huduma kidogo kwenye mtandao wetu wa eCitizen, napata Kiswahili, lakini ni zaidi ya hapo ninapoenda kuchukua kutafuta huduma mahususi na kumbana na Kiingereza. Sasa je, kama sisi wenyewe nyumbani hatujaweza, tutawezaje kukisukuma nje? Kwa hivyo kuna haja kwanza sisi wenyewe tuweze kuwekeza, na wataalamu wapo, wako radhi. Tuliweza kufanyia bunge kazi na wao sasa wanaweza kutumia Kiswahili, na kama wanaweza kuunda sheria kwa Kiswahili, itakuwaje vigumu basi kuitekeleza sheria kwa Kiswahili?
Na pia labda kwa maoni yako tu kuhusu mjadala ambapo kulikuwepo na baraza la Kiswahili ambalo lilikuwa lifanya kazi humu nchini, lakini hatujaona makali yake.
Naam. Swala la baraza la Kiswahili nchini Kenya lingetekelezeka leo, mustakabali wa Kiswahili utakuwa bora zaidi. Kutakuwa na sauti ambayo inaweza kuzungumza kwa nguvu na ikasikika. Lakini mswada uliandaliwa, hatua zilipigwa, ilipofika kutangaza ndipo tulikwama. Tunaadhimisha siku ya Kiswahili kila mwaka. Changamoto ambayo natoa kwa wadau ambao wanahusika ni tutazidi kuadhimisha siku ya Kiswahili miaka mingapi ijayo kabla hatujapata baraza la Kiswahili? Naam.
Naam, kufikia hapo natumai labda uko na kingine cha kuongezea kuhusu tafsiri. Je, Wakenya lugha kama leo hii Wakenya ambao wengi ambao wanajua kuhusu siku hii, je, wafahamishe tu moja mbili kuhusu umuhimu wa tafsiri?
Naam. Tunapoangazia tafsiri, nitatoa mfano. Leo sisi kama chama cha watafsiri na wakalimani Afrika Mashariki tumepata fursa ya kujumuika na shirika ambalo linashughulikia tafsiri za Biblia hapa Kenya, BTL. Walikuwa wanaenda kuzindua rasmi Biblia kwa lugha ya Pokomo. Watu wale wataweza kujisomea, kuelewa kile ambacho wangependa kujisomea kwa lugha yao wenyewe. Na Mandela alishaeleza, unapozungumza na mtu kwa lugha ambayo si yake, mambo yale yanamuingia akilini, lakini hayawi sehemu ya nafsi yake. Lakini ukizungumza naye kwa lugha yake mwenyewe, lugha yake asilia, yale ndiyo mambo ambayo yanamuingia kwenye nafsi, ndani ya kina cha moyo, na hayo ndiyo mambo ambayo mtu anaishi nayo. Kwa hivyo kama tunaangazia siku kama ya leo, ni muhimu kutambua kwamba sisi tumejaliwa na lugha nyingi, lakini lugha hizi kwa muda mrefu zimekuwa zikiangaziwa kama sehemu ambayo inatutenganisha kama Wakenya. Lakini ukweli ni kwamba hii ni rasilimali yetu, tunapaswa kuitumia, kujiendeleza, tujivunie, na tutaweza kumudu kukuza uchumi, kuweka siasa zetu vizuri, kurejesha maadili katika jamii, kwa sababu tutakuwa tunazungumza kwa lugha ambazo ni zetu. Na tunapoadhimisha siku ya tafsiri duniani, kauli mbiu mwaka huu ilikuwa ni kwamba tafsiri inatusaidia kuweza kuonyesha taswira mbalimbali za utu. Sisi tunahusika na tamaduni mbalimbali, masuala mbalimbali katika mawasiliano, katika maisha ya kila siku. Kwa hivyo hatupo tu pale kuhakikisha tumetoa ujumbe kutoka hapa mpaka pale, lakini tunajenga pia, tunawapa watu nafasi ya kuweza kuhisi ama kutagusana na watu wa jamii nyinginezo. Na kile ambacho kila siku tunakiogopa ni kile tusichokijua. Tukishaelewa basi inakuwa rahisi kwetu kukikubali. Naam.
Naam, shukran sana kwa maoni hayo. Tulikuwa tukizungumza na Vincent Magugu, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Moi, idara ya Kiswahili. Mtazamaji, ni hapo tunafungia jamvi taarifa zetu za mbiu ya KTN. Ungana nami mwendo wa saa 1 kamili kwa taarifa zaidi. Mimi ni Beldeen Waliaula, mgeni wangu amekuwa Vincent Magugu. Kwa heri.